Wanasiasa na wagombea, tengenezeni mashindano ya hoja za kujenga ufikiri mwema kwa wapiga kura watende maamuzi yasiyoundwa na uongo wa siasa. Hizi ndio nasaha zangu kwa viongozi wa vyama vya siasa na kwa wagombea wa dhamana mtambuka, udiwani, ubunge na kiti cha urais. Ikumbuke kwamba uongo wa siasa huuza dhuluma dhidi ya haki za vizazi na vizazi. Narejea. Ikumbuke kwamba uongo wa siasa huuza dhuluma dhidi ya haki za vizazi ambavyo hawapigi kura za kupatikana viongozi bora kwa ustawi wa maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Kwa hiyo wagombea wote, kumbukeni ukweli wa thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukweli ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na waomba wagombea wote wakumbuke ukweli una thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukweli huuza haki dhidi ya dhuluma. Ukweli huuza haki dhidi ya dhuluma. Nimependa kulisisitiza hilo kwa sababu naelewa wazi, ndugu wanahabari, kwamba tuko katika msimu wa changamoto. Tanzania iko katika mshangao, iko katika bumbuazi, iko katika kuduaa. Hawakutarajia patakuwa na mihemko ya ushindani wa kisiasa kama uliopo hivi sasa. Ushwari wa bahari sio ufupi wa kina. Ndio maana sasa hivi kuna visebusebu vinavyotoka katika vyama shindani dhidi ya CCM. Ndugu wanahabari, nina asa haya ninayosema kwa sababu mtu mwenye akili timamu hulaumiwa akimwachia kipofu kuendesha gari la abiria, matokeo ni mauti na kwa abiria. Mtu yeyote mwenye akili timamu, ukikaa kimya au ukaona mtu ana adui ujinga anaoshindanisha na upumbavu, ukakaa kimya, usimpe nasaha za kumpa ukombozi katika fikra zake, wewe unatenda dhambi. Kwa hiyo mimi natimiza jukumu langu la kutoa nasaha kwa wenye masikio ya kusikia, ili tuweze kutimiza kauli mbiu au ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba uchaguzi utakuwa wa amani na utulivu, na utakuwa wa uwazi, utakuwa wa haki na hakuna mtu atakayedhulumika. Nyongeza ushauri wangu kwa wagombea wote wa dhamana zote za udiwani, ubunge na kiti cha urais wa Tanzania. Wagombea wote, epukeni kugeuza michakato ya kunadi siasa na sera kuwa ni mipango mikakati ya makusudio ya kughadhabishana wagombea. Kwa hiyo sasa, wagombea, acheni lugha za kuamsha mitazamo ya kufikirika kwamba pana dhamira kificho za kuvuruga umoja na udugu wa kijamii wa jamii yetu ya Watanzania. Ninawaomba sana wagombea, na naomba vyama vyote vya siasa, wagombea wote, epukeni kujenga upotofu kwa umaana bora wa sifa ya siasa na demokrasia ya vyama vingi. Watanzania watapata migutuko ya kutoona faida ya umaana ya demokrasia, ya siasa na demokrasia ya vyama vingi, kama vyama vingi vilivyopo hivi sasa na wagombea watakuwa ni mazalia ya mbu wanaosababisha malaria kwa fikra za Watanzania.